Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi 'allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. طيب أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة في حان وقت درسنا في علم الصرف، فأهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذا الفن الجليل. طيب، kumefika muda wetu wa kujifunza ilmu yetu ya sarfa. Na alyawm insha Allah, katika kitabu bado tupo katika kijitabu sisahau ilmu sarfi lil atfal, ndio kitabu ambacho tunatumia mukarara huo. Tayib, kullukum an-nisbatu
النسبة.
maratan ukhra,
النسبة.
maratan ukhra.
النسبة.
Tayib, inshallah kwa leo tunakuwa tuna kitu kipya kinaitwa an-nisba. Fi darsi sabiq in kunti tatadhakarina jaida, darasa iliyopita ikiwa unakumbuka vizuri, intahaina an mas'alati, tulimalizia kuhusiana na swala la at-taajubi, kuajabika. Kwa ikiwa kuna darasa hapo ambayo itakuwa pengine huja, kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia fi qanatina katika channel yetu, kwamba kabla darasa hii kulikuwa kuna darasa inaitwa ya ataajubu, kushangaa. Tukasema ataajubu kwa njia fupi tu ya kukumbusha, huwa idhharu alajabi min fi'li fa'ilin. Nadhani mnakumbuka, ni kudhihirisha ajabu kwa kitendo cha mtenda, jambo alilofanyia mtu unaajabika. Tukasema kwamba uzani wa ataajubi, kuajabika, hasa mikuni miwili. Kuna ma af'ala, makaza tunarudi nyuma kidogo hapo kuunganisha ma af'ala, ufanyaji ulioje, tulikuwa tuna tafsiri hivyo, unaajabika, au af'il bihi, nadhani mnakumbuka, si ndio? Af'il bihi, ufanyaji ulioje. Na maana kuna midhani mbili, lakini tukasema kuu yao inayotumika ni ma af'ala. Lakini ili uweze kushangaa, tukasema kwamba kuna huu uzani una nguzo tatu, kama mnakumbuka hivyo. Kuna nguzo ya kwanza, kuna ambayo lazima iwepo ma taajubia, ma ya mshangao, ambayo ndo huzani ma af'ala, tulisema hii ma hii hapa ndo ma ya mshangao. Lakini iwepo filu taajubi, kitendo cha hiyo ajabu yenyewe kushangaa, ndo hii neno af'ala, si ndio? Lakini tukasema kitu cha tatu, nguzo ya tatu iwepo mutaajabu minhu, uwe mwenye kushangaliwa, mwenye chenye kuajabikiwa, kama ni mtu au kitu. Kwa mfano tukatoa mfano ma ahsana kalamu, kalamaka, uzuri ulioje wa maneno yako. Au kwa mfano ma aladha taama, au ma atyaba alkalama, uzuri ulioje wa maneno. Tujafahamiana? Kwa hiyo hii ndo darasa ambayo tuliotangulia kupita, na insha Allah leo hii maana maudhuun jadid, tutakuwa tuna mada mpya ambayo inaitwa nisba. Nisba ndo nini? Nisba maanake ni kunasibisha, lakini kunasibisha hii sio ile ya kinahau ya nasbu eh. Nisba ni mtu kumnasibisha kule anakotokea. Kwa mfano, kabla hatujaingia kwenye kujua maana, kuna vitu tunavitumia hata kwenye Kiswahili. Kwa mfano tunasema mdonge yule, mtumbatu yule, mkidoti yule, mtazari yule, mnungu yule, si ndio? Hii ndo kwa Kiarabu inaitwa nisba, yaani kumnasibisha mtu na kule anakotokea. Kwa hiyo katika Kiarabu pia hichi kitu kipo, tutajifunza leo, kwa sababu kuna wakati kinatumika katika hadithi, kinatumika katika Qur'ani, kinaweza ikatumika katika maeneo mengine. Kwa ukikiona uweze kujua hii ni nisba tayari hapo eh. Na mara nyingine sana inaitwa Ali Mtumbatu, Ali Mdonge, Ali nani, hii inaitwa nisba. Mpemba au vipi? Kwa hiyo sasa, ma hiya nisba awala, ni nini nisba kwanza? Tusemeni hebu kwa pamoja. Hiya ilhaqu ya'in mushaddadatin fi akhir al-ismi,
هي إلحاق ياء مشددة في آخر.
hiya ilhaqu ya'in mushaddadatin fi akhir al-ismi
هي إلحاق ياء مشددة في آخر
ma'a kasri al-harfi allati qabla al-ya'i,
مع كسر الحرف التي قبل الياء.
ma'a kasri al-harfi allati qabla al-ya'i.
مع
Tayib, hadhihi hiya ta'rif an-nisba. Hii ndiyo definition ya ujulisho wa nisba. Nisba ndo nini? Tunaambiwa hiya ilhaqu, ni kukutanisha. Ilhaqu maana yake nini? Kukutanisha. Inatokana na neno alhaqa, amekutanisha. Tare kukutanisha nini? Ya mushaddadati, kukutanisha ya yenye shada. Kwa hiyo ina maana nisba ni kukutanisha, au kwa lugha fupi ni kama kusema hiya idkhalu, ni kuingiza. Unaweza ukatumia hata hii hiya idkhalu ni kuingiza, au hiya ziyadatun ni kuzidisha. Tushafahamiana zote. Unaweza ukasoma baadhi ya vitabu vya swarfa, wengine wakakwambia hiya idkhalu ya mushaddada, kuingiza. Wengine wanatumia hiya ilhaqu ni kukutanisha, au wengine wanatumia neno hiya ziyadatu ni kuzidisha. Mama akana sawa, yote atakavyokuwa ni sawa. Kwa hiya ilhaqu ya mushaddadati ni kuzidisha ya yenye shada. Ina maana kuna ya hii hapa ina shadda, huwa tunaizidisha, ukisema kuiongeza, kuingiza. Lakini aina nalhaquhu, tunaikutanisha wapi? Fi akhiril ismi, mwisho wa jina. Ina maana tuna jina letu fulani, jina letu fulani. Kwa mfano tuna jina labda tuseme kwamba Arabu, tushafahamiana, ni jina safi. Sasa tunaambua nisba ni ilhaqu ya mushaddadati, ni kukutanisha au kipenda idkhalu, kuingiza yao yenye shadda fi akhir ism, mwisho wa jina. Ina maana huku mwisho wa jina kuna yao fulani yenye shadda tutaiweka, lakini huwa kuna na mapinduzi, mabadiliko maalumu tutayafanya. Kwa hiyo maa kasri lharfi, pamoja na kuitia kasra nini? Herufi. Maa kasri lharfi, pamoja na kuitia kasra nini? Herufi. Ayu lharf, herufi gani? Alharfu allati qabla alyai, ile harfu iliyo kabla ya ye. Ye gani hiyo? Ndo hiyo ya nisba tulisa. Yani anasema hivi, nisba ni kuongeza au kisema ilhaqo, kukutanisha ye yenye shada fi akhiri lismi, mwisho wa jina. Kwa mfano neno Arabu, jina ndo hapa mwisho, herufi ya mwisho ni bau. Sasa maa kasri lharfi allati, pamoja na kutia kasra harfu ambayo kabla ya itakuwa iko kabla ye. Ina maana tukishaingiza ya yetu ya nisba hii hapa, maana hii watusama ya unisba, Watusama ya anisba, hii ndo huitwa ya nisba. Sasa hii herufi iliyo kabla yake maa kasri, kuiweka kasra, maana ili ihalalike iwe nisba, herufi ya kabla yake lazima iwe ina kasra. Maa kasri lharfi allati, pamoja na kuitia kasra harfu ambayo kabla ya iko kabla ye. Ya ugani? Ya hii ya nisba tulioifanya. Kwa hiyo kama neno Arabu tutaona kwenye mifano, kwanza hatutaki kuchomoa moja kwa moja, tuangalie sasa. Wayusama hadhihi liya, huitwa hii ye tuliyoiongeza, huitwa kitaalamu ya unisba, huitwa ya nisba, ye ya unasaba. Hii ndio inaashiria kuwa wewe Mtumbatu, kuwa wewe ni Mtanzania, kuwa wewe ni Mzanzibari, kuwa wewe ni nani, ni nisba hii ya. Audu maratan ukhra, narejea mara nyingine. Anisba, ma hiya nisba ya ikhwani au ya akhawati, ndo nini nisba? Anisba sahlun jiddan, ni rahisi mno. Hiya ilhaqu ya mushaddada, ay hiya idkhal, ay hiya ziyadatu, ni kuongeza yau yenye shadda fi akhiri lismi, mwisho wa jina, bimaana laisa fi awali lismi wala wasati, si kati wala mwanzo, bal fi akhiri alismi, mwisho wa jina. Kwa mfano maana kalima Arabu, tuna neno Arabu hapa, lakini ma kasri lharfi, pamoja na kuweka kasra ile harfu ile allati qabla lyai, harfu ambayo iko kabla nini ya, tunaweka yani ya nisba ndo hii tuliongeza huku harfu ya kabla, sio ya baada, ya kabla tunaweka kasra hapo, tutakuwa tumeshatengeneza kitu kinachoitwa nisba. Tafahamiana hapo eh? Sasa wayusamma, na huitwa hadhihi ya hii tuliyoongeza hapo ya nisba, ndo huitwa ya nisba. Tayib, kilichobakia tukaangalie mifano tute. Kwa hiyo kwenye maelezo ya kitabu anasema hivi, fa idha aratta, utakapotaka, fa idha aratta, utakapotaka, antansiba ila kalimati, kunasibisha neno, yani Yani kulifanya lile neno liwe kwenye nisba. Kunasibisha hapo maana yake kumnasibisha mtu, labda Mtumbatu, Mdonge, Mchaani, Makunduchi, Mkizimkazi, pengine kitu kama hicho. Basi kama unataka hivyo, tunaambiwa ila kalimati. Fa idha aradta an tansiba ila kalimati, ukitaka kufanya nisba katika maneno, mithlu kwa mfano Arab, taqulu, utasema arabiyun, Mwarabu. Kwa hiyo hapa neno Arabu, kwa hiyo linara almithal, tuone mifano, si ndio? Tuna neno kwa mfano tunaambiwa Arab, Arabu. Sasa tunafanya nisba, tuna arabiyun, hapa itakuwa ni Mwarabu, arabiyun. Ushaiona hiyo? Kwa hiyo tulichokifanya hapa tuliongeza yenye shada, lakini tukambana herufi ya kabla ile ina nani, tunaweka kasra herufi ya nyuma yake. Asili ya kwani be hapa ilikuwa ina nini? Sina dhumma, Arabu ikawa Arabi kwa yu, kwa ina maana unapopewa jina fanya nisba, ongeza yenye shada mwisho na harufi ya nyuma yake hakikisha isimame kwa msimamo wa kasra. Kwa arabiyun, Mwarabu, arabiyun, Mwarabu. Unaweza kuuliza mtu anta arabiyun, wewe ni Mwarabu. Ni nisba umemnasibisha na Uarabuni. Tushafahamiana hapa. Mfano mwingine, kwa hiyo anasema mithlu arabu taqulu, utasema arabiyu, ndio hivyo utasema. Sudanu ni nchi, lakini tunataka tumpate Msudani. Taqulu sudaniyun, kwa utasema nini? Sudaniyu, Msudani. Sudan ni nchi, nisba yake sudaniyun. Nani wewe itakuwa Msudani. Kwa kumbuka tu nisba, kumbe haina tabu, ni kuongeza ya yenye shada, ikesha na harfu ya nyuma yake inabidi uipe kasra, itasomeka Sudani, Msudani. Lakini wa Tanzania tuna nchi pia hapa, tuna Tanzania, si ndio? Tunataka kusema Mtanzania kwa Kiarabu. Tanzania hapa ni nchi hapa ilipo, lakini tunataka kusema Mtanzania mwenyewe, ai rajulun yaishu fi Tanzania. Kwa tunasema Tanzaniyun, Mtanzania, Tanzaniyun. Ana Tanzaniyun kuhun, ana Tanzaniyun khalis, mimi ni Mtanzania safi. Yani khalis maana yake wa kuhun, Mtanzania safi kabisa. Tufahamiana. Pengine umekutana na Mwarabu anakuuliza anta tatahadathu lughata alarabia kaannaka arabi, wewe unaongea lugha ya Kiarabu kama Mwarabu. Mwambie la, wallahi ana Tanzaniyun kuhun, mimi ni Mtanzania safi. Lastu arabia ya akhi, yani Tanzania khalis. Tufahamiana. Kwa Tanzania, Mtanzania. Kwa ukisa kwa Kiarabu, ana min Tanzania, mimi natoka Tanzania. Wa ana Tanzaniyun, na mimi Mtanzania. Kwa kitu hiki ndo kinaitwa nisba. Tufahamiana hapa eh? Lakini vile vile Zinjibar, Zanzibar, tunataka Mzanzibari. Taqulu tasa Zinjibariyun, Mzanzibari. Tufahamiana. Swin wa Swin, tuna neno Swin. Swin ndo China eh? Swin China. Tunataka kusema Mchina, taqulu Swiniyun, Mchina. Tufahamiana hapa eh? Kwa hiyo hiyo ndiyo nisba. Ni maudhui ndogo kabisa kwa mustawa, kwa kiwango cha kijitabu chetu. Kwa hiyo ni cha msingi tu kuweza kuelewa. Hapa nitakachokitoa nitakupeni majina mtengeneze nisba angalau matatu. Tamrina lakumna, ni zoezi kwenu eh? Kwa hiyo acha nirejee tu kwa ufupi kwanza. Tumesema kwamba nisba tulichokizungumza leo ni nini? Ni nisba. Tufahamia. Sasa nisba ndo nini? Hiya ilhaqu ya mushaddada, ni kukutanisha tu ile ya wenye shada, au kipenda idkhalu, kuingiza fi akhiri lismi, mwisho wa jina, jina fulani kule mwisho, hiyo ya tunaingiza maa kasri alharfi allati qabla alyai, pamoja na kuitia kasra ile herufi iliyo kabla hiyo ya uliyoiongeza, ya ambayo tusama hadhihi liya ya anisba, huitwa hiyo yeye ni ya nini? Nisba. Idhan linara almithal, kwa tuone mifano, tukaona tuna neno arabu, tukapata neno arabiyun, tumeongeza ya yenye shada na harfu ya kabla ya mwisho, huku ilikuwa na dhumma, hapa ina kasra, kama ndiyo sheria nisba. Arabiyu, Mwarabu, sawa. Sudanu, Sudaniyu, Msudani. Tanzania ni nchi, Tanzaniyun, Mtanzania.
Lakini ukisema khalis inakuwa ndio ile safi. Iko tayari hapo. Sasa nitatoa majina angalau matano hivi ili tupate zoezi, mtayapeleka nyinyi eh? Amalu lfasli au amalu shafawi, tufahamiana hapo eh? Kwa hiyo kwa mfano tuna majina haya hapa. Tuna jina pengine Qatar. Kuna nchi moja inaitwa katika nchi fulani za Kiarabu inaitwa Qataru. Qatarun. Tuna jina labda pengine labda Yaman, Yemeni, si ndio? Yamanu, Yemeni, Yamanun. Tuna jina labda pengine Amrika, tuna jina Marekani. Amrika, Marekani. Moja, mbili, tatu. Tuongeze japo na moja. Amrika, labda tuna na neno Almania, Ujerumani. Almania, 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 Ujerumani. Kwa hiyo maana arbaatu asma, tuna majina manne. Maana Qatar, tuna jina Qatar, tuna jina Yaman, tuna jina Amrika, tuna jina Almania, Ujerumani. Sawa. Sasa Qatar, naam, ukhti Mkasi, hebu niambie Mkatar huyo mtu. Qataru ni nchi. Mkatar yule anaishi Qatar utamuita vipi? Qatari, si ndio? Watakuwa Qatariyun, mtu wa Qatar. Sawa hapo eh? Ha, Yaman, Yemen. Ukhti Hadia, dauruki, zamu yako. Yamaniyun, mtu wa Yemen, si ndio? Amrika, Marekani, tunataka Marekani. Tayari hapo eh? Aha. Ukhti Aisha, Amrikiyun, Amrikiyun, Marekani. Sawa hapo eh? Almania. Aha. Ukhti Fatima, Almania, Almaniyun, Mjerumani. Kwa ukitaka kusema tahaddathtu maa almaniyi, nilizungumza na Mjerumani. Almaniyun na ile amrikiyun, fahamiana. Au nyingine hii hapa, kuna pengine kuna watu hawajapata. Portugalia, Portugalia, Ureno hiyo eh? Nataka mtu Mreno, Portugaliyun, si ndio? Kwa hiyo kwa ujumla sasa ninakuja nisba, tukitoa mifano tuje nisba kwa majina yetu. Majina yetu yatakuwa mengine magumu kwa sababu hayako kwenye asili ya Kiarabu, lakini yako mengine yanakwenda. Kwa mfano Tazari, nataka kusema mtu wa Tazari, Tazariyu. Tumbatu Tumbatuniyun, Mtumbatu au vipi? Tare. Kidoti, Kidotiyun, mtu wa Kidoti. Tayari hapo eh? Mengine haendi kwa sababu hayana asili za Kiarabu. Tushafahamiana hapo eh? Lakini hiyo nataka tutoe tu ili kuonyesha tu ilikuwa ule mfano wa nisba, kumbe mpaka kwenye Kiswahili nisba tunayo, inakuwa kule mtu anakotokea. Kwa hiyo kwa ujumla tu hiyo ndo darasa yetu ya leo. Kumbuka kwamba tulikuwa tuna nisba, na nisba ni kukutanisha yenye shada mwisho wa jina, ikisha na harfu ya nyuma yake lazima ipate kasra. Sawa hapo eh? Na tukaona majina kama Arabu, Arabi, Mwarabu, Sudan, Sudaniyun, Tanzania ni nchi, Tanzaniyun, ni Mtanzania mwenyewe. Kataru, tukaona na mifano kadha wa kadha. Lakini jambo la msingi nalotaka kuzungumza hivi, ikiwa anayefanyiwa nisba ni mwanamke, mfano tunataka kusema, je, nataka kusema sasa huyu Mwarabu akiwa mwanamke, una uwezo wa kuongeza ta arabiyatun au sudaniyatun, Msudani mwanamke, unaweza kuongeza Tanzaniyatun, Tanzania mwanamke, Swiniyatun, Mchina mwanamke, Qatariyatu, Yamaniyatu, Amrikiyatu, Almaniyatu, unaweza kuongeza hivyo. Tushafahamiana hapo. Wa fi nihayati hadha almataf, kwa mwisho wa mzunguko huu, la yasauni illa an ashurakunna Bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina aina ma kanu sharkan wa gharba shamalan wa januba. Mwisho tunakushukuruni pamoja na wanaosikiliza na fuatiliaji lihadhi alqanat wa channel hii popote walipo, wa sharkan wa gharba, wakiwa mashariki au magharibi, shamalan au januba, wakiwa kaskazi au kusini, wa hatta fi baadhi muhafadhati Tanzania, na hata katika baadhi ya mikoa ya Tanzania, aina makanu biikhtisar, kwa ufupi popote watakapokuwepo. Nashkuruhum bal nashkuru na ashkurukunna, tunawashukuru bali nakushukuruni jamia, nyote kabisa. Wanatamanna lahum wala kunna, tunatakia wao na nyinyi hayatan saida wa ilman nafia wa rizqan wasia wa shifaan min kulli marad wa dumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh wa ila liqa'i fi darsi almuqbil ghadan bimashiati llahi ta'ala wa tawfiq.